Nikikosa leo, kesho pia ni siku. Looking for cash money, mimi nasaka ganji, nikipata leo.
Biashara yangu basically ni ya ku design na kumake ma jeans na makaki. Okay, process ya kumake ni kuendea fabric kutoka kwa shop. Kama unabuy kwa shop, unakuja, unakata, then una stitch up hadi ikuwe nguo. Nilichoose khaki na jeans cause okay, nilikuwa na passion ya kushona jeans kutoka awali kiasi, alafu nikacheki nikaona competition iko a little bit lower compared kwa hizi textiles zingine. Considering it's a new business, nimecheki tu imekuwa, naweza sema imekuwa fair. Nikidai kuanza siwezi sema ati kuna ile exact amount yenye unaweza anza nayo, but ukikuwa na amount ile inaweza kubuy machine, juu machine ndio inahitajika sana kwa hii job, eh. Ukikuwa na do ya machine unaweza tu na machine. Ukiwa na machine uko poa. Nikisema machine nasema sewing machine. Sasa utanunua kulingana na ile type unaona it's best suitable for your job. Sasa kama yangu unaona ni Juki DDL 8700 na inaniserve tu fiti. Okay, mi nikianza nilikuwa na around 38,000 hapo, whereby nilienda nikabuy this machine nikainunua for around 28,000, then the other 10,000 ilikuwa ya kubuy fabric za kwanza na ikashika. Nishaifanya biashara kadhaa but hazikucome fiti. Kuna time nilikuwa nauza top sweaters, nilikuwa nazitoa Gikomba nazipeleka store. Nishaiuza fruits store bado, but finally nikasettle na hii na naona iko fiti. Unajua watu wengi wakianza biz, sana sana mayouth, mtu anakuwa na expectation, I think very high expectations, whereby unataka ukifungua hiyo job ianze kukupe tu instantly, ikupe do mob all at once. But since I started this job nimejua it's a process. Unachukua kidogo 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 as the business vile inaendelea ikipick na itakuwa fit. Mostly mi hushonea mavijana cause jeans na khaki mavijana ndio wanapenda sana, cause it's easier kucheza na jeans na khaki, una play around with different designs. So basically my clients wengi ni youths. Okay, in future nadai kuongezea machines na maybe ni employ some few guys tukiwa tunafanya job now, but my main goal nataka kuanzisha academy ya kumake jeans na khakis, cause most of us wenye tulilearn kushona jeans na khakis tuli undergo some stress ku learn the whole course.
Yeah, real hustlers.
Okay, unajua story na watoto, hauwezi ukazaa watoi wenye unajua hauwezi ukawa sustain. So I think pia ina determine na vile biz yako iko, cause kila msee anataka ubring up watoi wako in the best way possible. So yeah, na I think ina determine cause the higher income you have bado I think ndio psyche pia kupata wakidi wengi itakuwa. Nilikuwa abstain.
Abstain. Hakuna njaro ingine.
Hakuna.
Eh.